Okay, Latifa, kuna tukio limetokea siku ya leo la Hasani kutolewa. Tumemwona bana, kumbe ni kweli alikuwa msukule, na wewe ni miongoni mwa watu ulikuwa unatetea, unasema Hasani mume wangu yuko Mbeya.
Mwenzangu wewe acha. Ndio hayo sasa ninaosema kwamba hivi leo hii mimi ningekuwa na yule mama nimeingia ndani kwa miguu miwili.
Mm. Mm.
Sijataka hata kuiba hiyo hati au nini.
Mm.
Saa hizi tungekuwa tunaishije? Kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu jamani, mimi kuhusiana na huyu Hasani alivyokuwa msukule.
Mm.
Dada wa watu nilikuwa sijui chochote.
Lakini
Yaani chochote.
Latifa, kuna tuhuma zilikuja mwanzo kabisa kwamba wewe ndio mhudumu wa humo ndani bwana.
Tuhuma gani hao wanaongea tu, na mimi nilikuwa najiamini. Mimi kweli nimetukanwa sana na Mama Salama.
Kuna siku ulipika sufuria kubwa sana. Mm.
Mama Salama kanitukana sana, kaniambia sana, lakini mimi alikuwa bado hajanijua akili yangu mimi nilikuwa naikalia pale. Mimi kusema kweli tangia nimeingia kwenye ile nyumba Hasani sijawahi kumuona wala Hasani sijui alipo, ila isipokuwa yule mama kanithibitishia Hasani yuko Mbeya anafanya shughuli zake, mwanangu usiwe na wasiwasi na matumizi, ananionyesha muamala huu hapa Hasani katuma kwenye simu.
Mm. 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 Na toka Hasani ameondoka mnasema yupo Mbeya. Wewe uliwahi kuwasiliana naye ili kuthibitisha kabisa?
Sijawahi.
Kwani usingemwambia mama tuthibitishe?
Sasa mimi pale kumbuka nimeenda kwa maslahi yangu, sitaki kushoboka sana na mambo ya watu. Si unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi yule mama nikamweka karibu kwanza, nimpe muaminisho.
Mm. Mm. Mm.
Na nilivyomuaminisha yule mama kaingia laini. Kuingia laini basi huoni kwanza kazi yangu ya kuchukua hati ilikuwa kazi ndogo sana kwake.
Kwa wewe kilichokupeleka ni mambo yako, wala ukwenda kuchunguza ule mtu.
Wala sijui hata yule siku zile Mama Salama alivyoniambia angalia ile jungu alilobandika. Huyu mtoto mchawi mchawi naye kashapewa uchawi. Sijui chochote jamani.
Anyway, Latifa, labda nikuulize tena. Wewe ulikuwa unaishi na mama Hasani pale ndani, si ndivyo?
Ndio.
Na mlikuwa mnalala chumba kimoja au mlikuwa mnalala vyumba tofauti?
Chumba changu na chumba changu, siwezi kulala na mama mkwe kwenye chumba kimoja.
Mm.
Nilikuwa nalala kwenye chumba changu, ila yeye alijiwekea mimi ni mwanae, tayari maaminiano yapo.
Mm.
Chumba chake hadi alikuwa akitoka ananiachia nimfanyie usafi na anaacha hadi wazi mlango.
Mm. Ni chumba chake tu ndio ulikuwa unaruhusiwa kufanya usafi au nyumba nzima ulikuwa unaruhusiwa kufanya usafi?
Hii nyumba ina vyumba vya wapangaji kama vitatu.
Mm. Mm.
Chumba anachokaa yeye na chumba changu mimi nilichokuwa nakaa ambacho kilikuwa cha Hasani.
Mm. Mm.
Hichi kingine alikuwa anasema ni store, lakini store hiyo nimeweka makorokoro yangu mwanangu usije ukafungua. Si unaelewa? Kwa hiyo mimi sababu kuna makorokoro mimi ya nini?
Mm.
Mimi nimefuata makorokoro hapa.
Na we mwenyewe hayo makorokoro hujawahi kuyashuhudia?
Bwana, ukichungulia hivi maana kuna siku sema nichungulie chumba cheupe. Ila kuna manguo nguo, machupa chupa, manini nini. Akasema usitake kujaji sana vitu vya watu.
Ni uchafu tu.
Maana unaweza ukajaji mwisho wa siku ya kutokea pwani hata lilokupeleka ukashindwa kulitimiza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaachana na yale mambo kabisa.
Na alivyokuambia labda ni chumba changu chenye makorokoro hutakiwi kuna nini, inakuwaje labda hapo? Yaani hutakiwi kufanya chochote, labda kumuuliza labda kwa nini mama hata usafi tusifanye.
Mimi kwa kweli sikumuuliza. Na sikumuuliza kwa sababu yalikuwa hayanihusu yale.
Mm.
Nimuulize sana kati mimi nilichokifuata kitu kingine.
Mm.
Angeniambia hati mwanangu nimeweka mule, usije ukaufungua huu mlango kwa sababu kuna mama Salama anaweza kaja labda akaibeba.
Mm. Mm. Mm.
Ningesema kumbe ndio iko humu.
Mm.
Lakini mimi niniliu haijawekwa mule.
Mm.
Kwa hiyo mimi nifuatilie ili iweje.
Kwa hiyo hukuona ya kuhusu kabisa yani.
Alikuwa yanihusu. Hata ukienda mbele ukirudi nyuma mimi alikuwa yanihusu.
Lakini Latifa, labda nikuulize swali la kizushi tu.
Kwa hiyo uliza.
Umeishi na huyu mama mle ndani, labda usiku unaamka au unahisi labda kuna kitu ambacho kinaendelea sio kizuri? Umewahi kuhisi labda anaamka anafanya mambo yake anafanyeje na nini? Hujawahi kuhisi kitu chochote mle ndani?
Kusema ukweli kuhusiana na huyo mama, kuhusu anaamka usiku, sijui anafanyaje, labda hivi vile, sijawahi.
Mm. Mm. Mm.
Yeye labda kama nilikuwa nikilala, kama ananipulizia madawa labda.
Mm. Mm.
Na lala zangu mimi usiku mzima mpaka panakucha.
Mm.
Sijawahi kumsikia, sijawahi kufanya nini wala nini.
Mm. Mm. Na sisi kidogo tunashindwa kuelewa pale. In short, labda alikuwa anakukwepa au ilikuwa inakuwaje? Labda unashindwaje kujua kabisa kuna kitu kinaendelea hapa ndani?
Sio kama alikuwa ananikwepa.
Mm.
Analala na mimi nalala, na unamwona kabisa kafunga milango yake, kaingia chumbani kwake kulala na mimi naingia kwangu kulala hivyo.
Mm. Mm.
Kwa mimi simfuatilii sana kwa sababu najua usiku kila mtu anamelala. Kuhusiana na usiku labda nishai kumuona, kusema kweli sijawahi kumuona.
Na pale nyumbani ulikuwa unaishi naye masaa 24 mpo wote nyumbani?
Hapana.
Mm.
Saa nyingine yeye anaweza akatoka akaniachia biashara nyumbani, hapa tunauza kuni.
Mm.
Wewe baki hapo mwanangu, pale mimi ndo mimi napata upenyo wa kuchunguza mambo yangu.
Yeye anaondoka na shughuli zake, anarudi ananikuta. Yaani mimi alishaniona kama mimi kijakazi wake, kwamba kashanipata anaona kama mimi kijakazi.
Na saa nyingine wewe ulikuwa unaondoka unamwacha pia.
Kusema kweli, tangia nimeingia hapa zile fursa za kutoka toka nilikuwa hata sizitaki mimi mwenyewe.
Ah, wewe una target zako tu.
Na tageti zangu kwa sababu gani nikitoka toka ataniona mimi huyu anielewi. Kwa mimi nikawa nyumbani, yeye akawa ananiamini maaminisho yote, akanipa 100 ya 100.
Lakini tumeona umekuja sasa eneo la tukio nakuta kinachoendelea hiki. Tuanzie hapo, ni nani aliyokupa taarifa kwamba kuna kitu kinaendelea kule nyumbani kwa mama Hasani? Ili hali wewe mwenyewe uko umetoroka na haupo kabisa eneo hili. Nani alikupa taarifa?
Bwana, unaambia utanyimwa chakula kiso umbea.
Utanyimwa chakula mjini hapa.
Mimi sio umbea. Mimi nimetoka zangu huko. Naambia kwani Latifa ulikuwa wapi? Nikamwambia bwana mimi nilikuwa kuna mahali nilienda. Bwana kuna habari mpya huko. Unaambia Mama Salama ka trend hatari kwenye ile nyumba ya mama kwangu. Nikamwambia kwani nyumba ya mama kwangu nyumba yangu. Sababu mimi nyumba yangu. Nikamwambia sasa sikilizeni.
Na hati unayo wewe.
Haya, yeye anafuata nini huyo Mama Salama kwenye nyumba yangu? Ngoja mimi niende na spidi kama 120 nikafika.
Ukaja spidi.
Nifika hapo dada kaka fanya kama unaona nilivyoshushuka.
Unazuiliwa hakuna kuingia.
Huyo huu ndani ya nyumba mjumlishe huyo dada anaitwa Bonge mtoto, Bonge mtoto.
Majirani unakutana vikundi vipo nje, watu wamekaa nje.
Yuko hapo, jitu limefunga lenye maraba 60. Limenikalia kushoto linaniambia we tulia. Nikasema hata siogopi mimi, si mandonga mtu kazi. Ngaya mimi siogopi, siogopi dudu wala mende.
Na ulitaka kuwabadilikia ghafla pale.
Hapa uko ndani mnafuata nini kwanza? Oh, si mama Salama mimi na dawa zangu si nini na nini. Hasani leo lazima nimtoe. Nikamwambia jamani, huyo Hasani mnamtoaje kama yupo kweli basi mtoeni, maana nyumba yangu wenyewe nataka niuze. Sije tukauza. Sije tukauza nyumba na misukule ndani.
Ai bana mtazamaji, Latifa bwana anatufurahisha sana. Ukataka kuambia watoe ili nyumba yako?
Na kufresh. Bwana mtoeni kama yupo, twendeni uko ndani. Mimi ndio nimeanza ukali nilivyosikia habari ya msukule.
Lakini bwana mwanzo ulikuwa mkali sana, ulionyesha ukali sana.
Nasema Mama Salama naye sometimes hana baya. Wewe usibishe sana, hebu twende tukaangalie. Na mimi nyumba yangu nataka kuuza, labda ndio vikwazo vinakwama kwama.
Vimo humo ndani.
Kumbe kulikuwa kuna kishikenda yupo ndani anazuia mimi mjengo wangu usiuzike. Umeelewa?
Ndio.
Kanaba nywele langu litimie. Mimi si dudu.
Kwa ukawa mpole. Na wewe ukaungana tena na Mama Salama.
Nisiwe mpole kwa nini? Mimi huyo ndani. Ndani fanya kama unaona. Huyo mke mwenzangu anavonichamba, anavonishambulia, lakini mimi kwanza nimemsikiliza tu yule mtoto mdogo sana.
Mkaingia tena kwenye mgogoro tena.
Sasa yeye hata amiliki nyumba. Mimi mwenyewe namiliki nyumba. Yeye na mimi nani mwenye akili?
Wewe.
Bwana,
Ukawa mpole ukamwacha aongee tu.
ndugu mwandishi fanya kama unaona. Kwanza pale nilivyoangalia yule Mama Salama mtu mbaya, kamwekea vitu mara jitu hili likatokeza. Unaambiwa Hasani huyu hapa, Hasani kaenda Mbeya. Kama nimeambiwa kaenda Mbeya. Bwana pale mimi nimeona kama wananichelesha yule mtu wao ni atoke nje tu, mimi niweze kuendeleza biashara yangu. Basi niwasikiza pale bwana, nikajifanya nimempetipeti nimemtotoa ile mimi dude alo kwanza.
Tumeona umeonesha mahaba mbele ya Hasani. Ilikuwa ni mahaba au ilikuwa ni unafiki tu?
Nimeonyesha. Mimi hata sielewi kwa muda ule ulikuwa unafiki au mahaba, hata sielewi.
Anyway. Ni kweli unampenda Hasani kwani?
Ila mimi kusema ukweli sasa hivi akili yangu yote iko kwenye nyumba. Mapenzi kwanza bado. Yaani akili yangu yote iko kwenye nyumba mpaka na kisha mjengo nimeuweka dukani ndio nitajua kama mimi naelekea upande gani.
Kwa kumbe target zako ilikuwa sio
Bado wewe mimi nimefanya juu chini pale uliposema nini nikamwambia mtu mtoe nje.
na nimeona
Asiendelee kuchosha. Yule katoka nje yule. Ina maana sasa hivi mjengo mweupe.
sasa ana
Simu zinapigwa mbalimbali hapa yenyewe naona unanichelesha hapa na ikasailesa kila saa simu inapigwa hatari.
basi ngoja tukuache. Lakini kabla hatujaondoka tumeona mnampeleka sasa kwa Mama Hasani, Mama Salama, aende akasaidiwe. Je, mtaendelea kumfuatilia kule kule nyumbani kwa Mama Salama?
Ngoja Mama Salama akamsaidie. Ataenda hata mimi nitaenda siku moja moja.
Kumbe
Ila mimi sasa hivi kwanza bado akili iko kwenye mjengo. Mimi ngoja nimalizane na mjengo afu mimi nitamuwaza yeye sasa hivi.
mtazamaji, sisi tumwache Latifa akauze nyumba bwana. Hatujui kweli itauzwa au vipi, lakini uliambiwa itabadilika itakuwa bahari.
Inauzika. Akili kuche kizuizi kishatoka. Wewe bari hamna hapa. Bari alikuwa anajivunia sana, najua na zimu lake liko ndani ambalo linatrendisha mambo. Mtu katoka hadi nje nimemtoa. Yuko kwa Kikulungwe kule Mama Salama. Kwa Mkulungwe.
Na nguo zilikuwa zinafuliwa hapo zimeachwa. Utamsaidia kumwanikia hata kidogo mama?
Mimi za nini zinajumlishwa na nyumba?
Si amekimbia, amekimbia.
Yaani mimi nikiuza nauza nguo kila kitu umo umo. Mimi nguo za nini mimi?
Okay, mtazamaji, sisi tunaondoka bana, lakini kuna mmoja hapa anauliza swali anakuambia, kwani Latifa, wewe si una mume tayari Alexi?
Jamani, Alex gani? Alex gani? Who by the Alex?
Na Kiingereza kimo.
Alex mimi huyo mimi nimetokana naye wapi?
Abo.
Huyo mama mkwe kwanza mimi sijui niwaambie. Siwezi kuwa na makabila ovyo ovyo kama yale. Naangalia na makabila kama hao wenzangu na mie Wachaga. Umeona mijengo ndo kama hii wanamiliki, ndo hii tunawatoa kwa staili. Kwa sababu mimi Latifa sina kazi mbovu. Mimi nimekaa kimaslahi. Sina upumbavu.
Okay, mtazamaji, nadhani majibu ya Latifa mmeyapokea bana. Kama una swali unaweza ukauliza na tukamfikishia Latifa. Tupo naye leo bana. Endelea kufuatilia chaneli yetu, tutakujuza nini kinachoendelea katika kuweza kumsaidia huyu Hasani na mambo mengine yanaendelea katika hizi familia. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.